Sijui mnaelewa
Tunaelewa, tuko pamoja kabisa.
Kwamba hapa uwezo wa kufanya maamuzi ukawa mikononi mwa nani?
Mwa Kaini.
Mwa Kaini. Kwa Kaini angeweza kusema ni kweli dhambi iko inaniotea, nijitahidi nifanyaje?
Nishinde.
Nishinde. Sasa kwa maana hiyo mwanadamu una wajibu wa kujitengeneza, kujifanya au kujipeleka kwa yule ambaye unamtaka wewe.
Kwa mtumishi, Mungu Roho Mtakatifu hatufanyii sisi maamuzi.
Yes. Yes. Yaani Roho Mtakatifu ni kama taa. Imagine unatembea gizani. Kwa sababu ulimwengu tulionao ni giza. Kwa lazima tuwe na nuru ya kutumulikia. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ni kama tochi. Unaweza ukawa unatembea usiku, una tochi inakumulikia pale kuna shimo.
Ndiyo.
Sasa wewe ndio mwenye maamuzi. Je, niruke, nizunguke au nichukue mti niweke pale juu nipite?
Ndiyo, sawa sawa.
Unanielewa? Roho Mtakatifu hakuforce kwamba oya luka. Roho Mtakatifu anakwambia hii ni hatari. Hii ni hatari. Kwa hiyo tunazungumza kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi katika maisha yetu. Mtu anaweza kupata changamoto kwamba Roho Mtakatifu si ni msaidizi katika maisha yetu. Sasa kwa nini Roho Mtakatifu asifanyike kinga ya sisi kutenda dhambi? Hapana. Mungu wetu ni baba. Kama ni baba, maana yake huwa anafanya malezi. Kama huwa anafanya malezi, kwa maana hiyo anatengeneza watu ambao sio maroboti. Kama sio maroboti, maana yake anatamani kuona mtoto wake anakuwa kiakili, anapevuka. Kwa ana uwezo wa kufanya maamuzi yeye kama yeye.
Sawa sawa.
Kwa Roho Mtakatifu anashirikiana na sisi, lakini is help. Unanielewa?
Mm.
Sio assistant. Roho Mtakatifu is not assistant.
Ndiyo.
Is our help.
Mm.
Unanielewa?
Sawa.
Kwa maana hiyo unafanya kitu tunaenda pamoja. Yaani anasema nitakushauri huku jicho langu likikutazama. Nitakufundisha njia itakayopasa kuendea. Kwa maana yake unafanya na Mungu anakuelekeza.
Sawa sawa.
Kwa hiyo that is why tunasema wewe mwanadamu ndiye unao uwezo wa kujitengeneza mimi niwe nani.
Sasa kwenye utata hapa ni wazi kwamba milango ya fahamu ina matokeo kwenye maisha yetu ya utumishi.
Okay, yes. Simply ni kwamba mtu ni matokeo ya mchakato wa taarifa anazozikusanya kupitia milango mitano ya fahamu. Kwa maana gani? Mtu ni matokeo ya taarifa alizonazo. Unanielewa? Maandiko yanasema hivi, nafsi ya mtu, kinywa cha mtu kinatamka yale ya ujazayo moyo.
Maana yake, yeah.
Unanielewa? Maandiko yanasema hivi, linda sana moyo wako kuliko chochote unachokilinda, maana huko ndiko zinakotoka chemichemi za uzima. Na tukumbuke kwamba roho is invisible thing, ni kitu ambacho hakishikiki, ni kitu ambacho hakionekani. Sasa maandiko yanasema linda sana moyo wako. Sasa huo moyo unaulindaje?
Sasa.
Unaelewa?
Ndiyo.
Kwa hiyo moyo unapata taarifa kupitia milango mitano ya fahamu. Na iko hivi, mwanadamu ni kiumbe ambacho kimeumbwa na vitu vitatu. Mwanadamu ni roho. Roho ambayo inakaa ndani ya mwili yenye nafsi. Unanielewa? Mwanadamu ni roho yenye nafsi inayokaa ndani ya mwili.
Sawa.
Sasa basi, kwa hiyo hivi vitu vitatu vinashirikiana kumtengeneza mwanadamu. Roho inamtengeneza mwanadamu, mwili unamtengeneza mwanadamu, nafsi inamtengeneza mwanadamu. Sasa basi, tunapozungumzia mwili tunazungumzia this body na akili, ubongo. Sasa ubongo unapataje taarifa? Ubongo unapata taarifa kutokana na kuona. Ubongo unapata taarifa kwa kusikia. Ubongo unapata taarifa kwa kuonja. Ubongo unapata taarifa kwa kuhisi. Maana hiyo basi, zile taarifa zinakusanywa katika ubongo. Taarifa zinapokusanywa kwenye ubongo, tunasema kitu kimoja kwamba ubongo ni chakula cha roho yako.
Na hakuna spirit ambayo inaweza ikaexist katika this world without having the body. Hakuna roho ambayo inaweza ikaendeleza maisha katika ulimwengu wetu wa kawaida kama haina roho, kama haina mwili. Haipo hiyo roho. Roho yoyote ili iendeleze maisha yake hapa duniani lazima iwe na mwili.
Sawa sawa.
Kwa maana hiyo, mwili, akili yako, ubongo wako ndicho chakula cha roho yako.
Hilo binafsi nilikuwa sijui, madam watu. Ulikuwa unajua hilo swala la ubongo ni chakula cha roho zetu?
Yaani ndo hapa nipo na tafakari.
Yes.
Lakini ndo nimeweza kulipata hapa.
Mtumishi wa Mungu.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtumishi, kabla hujafika mbali, umesema kwamba milango ya fahamu, kwamba macho, masikio, kunakuwa kuna connection kati ya ubongo na hii milango ya fahamu, si ndio hivyo?
Yes. Yes. Yes.
Kwa hiyo hata kwa kuhisi, mimi naweza nikihisi kuna kitu ambacho kinakuja kwenye ubongo wangu kwamba kwa sababu kuna kitu fulani kinachoendelea.
Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo mtu anaweza akafanya dhambi au akahisi kitu kibaya au kitu kizuri kupitia ngozi.
Yes. Iko hivi. Kama nilivyokuambia kwamba ubongo ndicho chakula cha roho yako. Kwa hiyo Biblia inapozungumzia kwamba linda sana moyo wako kuliko chochote ulindacho, manake inakwambia hivi, linda taarifa au chakata, chagua taarifa ambazo roho yako inatakiwa izipokee. Chakata, usichukue tu taarifa zozote ambazo unazipata kwenye akili yako. Hakikisha ubongo wako uko na taarifa ambazo zitaisaidia roho yako to grow spiritually. Moja kwa moja tunaenda tuzungumzie kwa habari ya ngozi. Ngozi ni kwamba, kwa mfano, niende moja kwa moja kwa habari za hisia za kimapenzi. Hisia za kimapenzi zinaamshwa kwa macho, masikio na ngozi. Unaelewa sawa sawa? Kwa hiyo mdada au mkaka anaweza akaanguka dhambini baada ya kuruhusu kushikwa na mtu wa jinsia tofauti katika mazingira ambayo yataamsha hisia zake. Unanielewa sawa sawa? Ndio maana kuna vitu ambavyo sisi tukipevuka tukafika mahali tunaona kama wazee wetu ni washamba. Lakini unakuta kuna mahali kanisani tunaambiwa kijana na binti msitembee mmeshikana mikono.
Yeah, kabisa.
Mimi nimewahi kuona, nimeshuhudia kuna watu wameanguka dhambini kwa sababu kuna mtu alimshika mkono. Kuna mtu alivyomshika mkono akaanza kuvutiwa naye kihisia na kimapenzi. Na baada ya pale maanguka dhambi. This is real.
Na ni mkono.
Kamshika mkono. Usio unanielewa? Sasa ikumbuke kwamba sisi tuko katika vita.
Say. Ndio.
Yaani tunaishi maisha yenye vita. Maana yake jambo lolote lile ambalo unalipokea, tafsiri yake ndiyo itakayoamua matokeo ya nini wewe ufanye.
Kabisa.
Kwa mfano, mtu amekushika mkono. Akikushika mkono hivi, tafsiri yako ndiyo itakayoamua nini uamue. Naweza nikaja nikamwambia, atu. Sasa nilivyokushika nimekupiga. Kuna namna umeumia. Wewe utachakata ile taarifa. Utaniambia wewe mtumishi hivi inakuwaje unanipigaje?
Umeniumiza.
Umeniumiza. Mimi sikuwa na lengo la kukupiga kukuumiza.
Ndio.
Lengo langu nilikuwa nikusalimie. Lakini mkono umekuja spidi.
Yeah.
Wewe umejisikia kuumia. Lakini kuna mtu nikimshika, mtumishi, tunasalimianaga hivi. Kwa hiyo anajisikia raha, yani nimemsalimia.
Safi kabisa. Ndio.
Kwa hiyo mchakato wa kile ambacho nimekufanyia ndio ambao utaamua nini matokeo au nini ufanye. Kwa maana hiyo nitakushika mkono hivi, tutasalimiana. Sasa tafsiri ya hiki kitu kwenye ubongo wako ndio ambayo itapeleka chakula kwenye roho yako. Kwa nikikushika mkono hivi, kuna mtu moja kwa moja anatafsiri, jamani mkaka ana mkono mzuri, ana mkono mlaini, jamani jamani nimefurahi. Si unanielewa?
Ndio.
Alafu isitoshe Mungu kaomba wadada kwa namna fulani hivi. Kwa unakuta kuna mkaka kashikwa mkono na nani?
Mdada.
Na mdada. Ila alivyoshikwa mkono, yani huyu mdada jamani, hafurahi uumbaji wa Mungu kumuumba vile na kaenjoy, akasema dadangu uko vizuri. Lakini tafsiri yake baada ya kushikwa mkono hivi akaenda huku mbali,
Akawaza mbali zaidi.
akajikuta anazama kimapenzi kwa sababu ya nini? Ngozi. Ni kawaida sana, yani unakuta ni mtu nakushika mkono namna hii, nakushika bega hivi, nakusalimia, lakini kuna mtu akishika mkono namna ile, tafsiri yake
Analisha nini roho yake?
Analisha roho yake.
Kwa hiyo linda sana moyo wako kwa sababu ya mazingira ambayo unakutana nayo. Kwa hiyo ngozi inasababisha mtu aamshe vitu ambavyo havikutakiwa kuamka. Maandiko yanasema, ninawasihi enyi binti za Yerusalemu, kwa pana kwa ayala, msiamshe mapenzi mpaka yatakapoona vyema yenyewe. Mapenzi yanaamshwa katika mazingira kama yale. Kwa hiyo matumizi yetu ya ngozi yanaweza yakatuletea tabia ambazo sisi hata hatukutarajia. Na ndio maana hata katika mazingira yetu ya kawaida kuna maadili ya mikao. Unanielewa? Kuna maadili ya be contact with someone. Sio tu kushikana shikana tu. Ikumbuke kwa sisi ni viumbe wa rohoni tunaishi mwilini. Maana hiyo tunaathiriwa na mazingira ya nje na mazingira ya ndani. Kwa adui shetani anaweza akatumia mazingira ya contact kukufanya wewe ulete dhambi. Nafikiri unaelewa. Kwa hivyo ngozi inaweza kusababisha.
Mimi kuna kitu nimekipata hapo kwenye upande wa ngozi nilikuwa bado sijaelewa na ni kitu ambacho kilikuwa kinanichanganya kwa kweli.
Yes. Yes.
Lakini umeniweka wazi, ni kuna kitu nimekipata.
Hapo kidogo hata mimi naanza kuona niwe nachukua tahadhari
Yes.
Kabisa.
kutokana na mtumishi wa Mungu alichokiongea hapa. Na mtumishi wa Mungu, vipi kuhusu macho?
Kabisa.
Maana wengi wanazungumzia sana macho kwamba yana changamoto, yanasababisha watumishi wa Mungu kupotea.
Oh yes.
Hili swala lina uhalisia kwamba macho ndio sababu kubwa ya watumishi wa Mungu kupokea taarifa mbaya au kupotea kwenye mstari wa Mungu?
Okay. Asante sana.